Shambani mwa Bwana kuna mavuno mengi, ukinituma.
Habari njema! Injili kila kona ya pande za dunia, hata ulipo tunakufikia kukuletea habari njema za Yesu Kristo. Majeshi ya Bwana sasa yanaelekea kule kusini mwa Afrika, yaani kule nchini Afrika Kusini ama South Africa badala ya Kongo. Mhubiri wa kimataifa kutoka Tanzania, Bishop Robert wa Kanani Bible Church ulimwenguni, sasa amefika hata huku. Amefika ili kukuombea uwekwe huru mbali na mateso yako, mahitaji yako na magonjwa yako yote. Utahudumiwa na utapokea bure kabisa, bila maji, bila fedha wala visaidizi vingine vya imani kukuombea. Yaani utapokea. Sasa basi, Pastor Matendo wa kanisa la Port Shepstone Pentecost Church lililopo Durban nchini Afrika ya Kusini anayo furaha kubwa kukaribisha katika mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika katika kanisa hilo la Port Shepstone Pentecost Church kwa siku za Jumamosi na Jumapili, yaani tarehe 24 na tarehe 25 ya mwezi wa 5. Bishop Robert atawasili Durban, South Africa kuanzia tarehe 23 mwezi wa 5 ya mwaka huu wa 2025. Atakuwa na ziara ya Injili katika makanisa mbalimbali kwa takriban wiki mbili mfululizo, na kisha baada ya hapo atarejea nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya kongamano kubwa la kimataifa litakalofanyika Karagwe, Kagera kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2025. Kwani miujiza mingi na ya kushangaza imetendeka pamoja na mtumishi huyu wa Mungu katika mikutano mingi iliyofanyika Amerika, yani Marekani, Australia, Uingereza, na wengi wamethibitisha miujiza hii na wameshuhudia kupokea bure kabisa. Na hii ni baadhi tu ya matendo makuu ya Bwana Yesu yaliyotendeka katika mikutano hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nashukuru Mungu, niko na ushuhuda yangu ya jana, nataka nipikie Mungu wangu asante. Mchungaji, ile ko naomba siku ya leo kuruku imani yangu, nilikuwa na magonjwa ya miguu ilikuwa inaniuma, sikukuwa nalala. Pakulala umwa nikunywe kidonge ndio nipate usingizi. Lakini siku ya jana nilipata uponyaji. Nilikuwa na tension, yani nilikuwa na malaria ya kisukari. Niko na vitu vya masukari, lakini jana nilijaribu kula, niseme nione paka imani maombi ya mtumishi ile nilikala nayo kule nyuma na imani yangu inaniponya. Ndio leo nakuwa kushuhudia, nasema ndugu mkwe na imani, Mungu anatenda. Mungu siku ya leo vile nafuataka mchungaji kuma TV, leo namuona, nataka leo niguse sasa mkono vis-a-vis.
Niambie dada hapa, furaha ulionayo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna cha kusema ila tunasema asanteni. Nimefurahi sana sana sana.
Umemwona eh? Umemwona bibi yako?
Alikuwa hawezi kabisa.
I say,
Yaani asipokushika au bila kutumia gari au fimbo alikuwa bado hajaondoka. Kusimama muda wote hivi ilikuwa bado kabisa.
Huu ni muujiza mkubwa.
Lakini leo Mungu ni mwema jamani.
Hakuna maji, vilema wanatembea kwa jina la Yesu.
Sasa basi, walete wagonjwa na wenye mahitaji mbalimbali watapokea bure kabisa. Address ama anwani ya eneo la mkutano ni South Africa, KwaZulu Natali, Durban stroke South Coast, Port Shepstone Pentecost Church, shop number 3, ground floor, CRN Nelson Mandela and Bauer Street, Port Shepstone 4240. Watu wote mnakaribishwa bila kukosa. Siku hiyo ni balaa.
Harvest TV, hatupoi mpaka roho moja iokolewe.